Si unakumbuka tuliwahi kukueleza kuhusiana na mwanamitindo na video vixen Jack Cliff ambaye alikuwa amefungwa kule nchini China na alikuwa tayari ameshatoka akiendelea na maisha yake mengine. Sasa wakati wengi pia mkiwa mnatamani sana kujua angerejea lini Bongo na je angeendelea na shughuli zake za video vixen kama kawaida au kama hapo zamani, nikukumbushe tu ya kwamba tuliwahi kufanya mahojiano na customer care mdananda huyo wa zamani, mtu ambaye ameonekana kuwa karibu na Jackie hasa baada ya Jackie pia kutoka jela. Na customer care kwenye hiyo interview tulimuuliza sehemu ya maswali ambayo hata wewe ulikuwa unajiuliza, na akathibitisha kwamba Jackie ni kweli ametoka, na alimetoka sio kwamba mchovu, bali ana hela kidogo, kwani alikuwa akilipwa kule jela kutokana na shughuli za umitindo alizokuwa akizifanya, lakini angerejea huku Tanzania hivi karibuni. Sasa hebu msikilize hapa customer care akizungumza kuhusiana na issue ya Jackie. Kwa kipindi chote ambacho umekaa China, miongoni mwa taarifa ambazo nimezisikia huku ulikuwa ni mtu wa karibu sana na Jackie. Mwanao ametoka bana. Anaendeleaje lakini?
Jackie yuko poa.
Naye tumemwona hayuko China kwa sababu umetuambia watu wageni kule wameondolewa pale makao.
Mshikaji wangu. Ah, mnasema nilimwacha pale pale.
Kweli? Kuna kipindi aliposti yuko Dubai nini?
Nilimwacha. Hata mimi nimesikia yuko Dubai. Alafu unajua siku hiyo hataki mambo ya kelele.
Hataki.
Kampole sana. Unajua jela funzo.
Lakini ulivyokuwa ukimwona kule nini story mnazopiga nini, anasema anamisi nini Bongo?
Ah, na mimi si tu kama interview kama hivi nini. Sasa China utamvimbia nani? Nani atakuona sasa?
Na anatamani kurudi kwenye ile kazi ambayo alikuwa anafanya zamani. Ya video vixen.
Kazi gani yao video vision? Ah, unaona picha zake kali tu. Sababu nasikia hata jela kwenyewe alikuwa modo.
Ukiongea unyama kule alikuwa anakimbiza.
Alikuwa modo eh.
Siku imejulikana Bongo kwamba ametoka, alikuwa anaposti picha ya Bongo akasema, mwenye mji wake karudi. Nini?
Ah, shughuli shughuli wewe. Si unajua yule mzee wa nani yule tena mablandi. Kununua pochi tu hata dola 2000, dola 3000 kwa kawaida tu.
Anatarajia kurudi lini huku?
Ah, sijajua lakini nahisi soon tu. Kwa sababu kule si unajua kama nilivyokuambia kwamba maforena hawatakiwi.
Yeah. Basi bwana, ukiachana na majibu hayo ya customer care, hivi karibuni Jackie amekuwa akihisiwa kwamba yupo Bongo, na hii ni baada ya kuonekana na Binti Kiziwi ambaye Binti Kiziwi aliposti wako naye. Sasa si unajua Binti Kiziwi pia naye alikuwa alifungwa kule China, lakini naye aliwahi kumaliza kifungo chake na kurejea hapa nyumbani ambapo alikuwa anaendelea na shughuli zake nyingine. Sasa hivi ameonekana yuko na Jackie. Kwa hivyo ina maana Jackie yuko Bongo na amekuja kisirisiri. Wengi watakuwa walikuwa wanatamani sana Jackie angethibitisha kwamba yuko Bongo, lakini kupitia kurasa zake za Instagram kwa posti za hapo nyuma alikuwa akiposti na anaonyesha kwamba yuko ni hapa Bongo Tanzania, wala hakutuonyesha location wala picha wala video kuwa yuko Tanzania mpaka pale usiku kuamkia leo ambapo ameamua kuposti video ikimuonesha akiwa klabu ya hapa Bongo, tena maarufu kwa hapa Dar es Salaam, na si nyingine bali ni Club Maison. Sasa katika posti hiyo ambayo Jackie ameonekana yuko na marafiki zake wako club, ambao ameiposti mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika about last night, alafu akaimention hiyo Club Maison TZ. Yani kwa maana ya kwamba usiku wa jana Maison TZ. Kwa maana usiku kuamkia leo Jackie na marafiki zake walikuwa Club Maison. It means kwamba Jackie yupo Tanzania, tena hapa Dar es Salaam. Maswali yanabaki kuwa je, amerejea Tanzania kuendelea na maisha yake kama kawaida, ama yupo Bongo atarudi tena China na atafanya shughuli gani, ilikuwaje maisha kule, pamoja na mengineo mengi. Ni kuahidi mimi kulifanyia kazi na ninaingia kazini kwa ajili ya kukuletea exclusive ya kufahamu ya kwamba kurejea kwake Tanzania pamoja na mambo mengi yanayomhusu Jackie Cliff. Hii hapa ni Ayo TV Updates, mimi naitwa Vido Vidox.